Naitwa Mwalimu Donasiana Njuu, ni sista wa shirika la Masista Mtakatifu Jema, lakini pia ni mwajiriwa serikalini katika idara ya elimu awali na msingi, ambapo natekeleza majukumu ya afisa elimu, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Katika majukumu hayo leo nimekuja kumwakilisha afisa elimu awali na msingi katika tukio la kupokea mradi ambao ulikuwa unaendeshwa na kutekelezwa na shirika la binafsi ambalo linaitwa Mazingira Plus. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ina jumla ya shule za msingi 174 ikiwepo shule za serikali 88 na shule za private 86. Katika utekelezaji wa mradi huu kutoka shirika la Mazingira Plus wameweza kutekeleza katika shule moja ya msingi ambayo ni shule ya msingi Taifa. Lakini pia katika wilaya yetu wameweza kutekeleza mradi huu katika shule ya sekondari Kibasila. Tumefurahi sana kwa jinsi walivyotoa hii elimu. Wanafunzi wameshajifunza na kuelewa pamoja na walimu na jamii inayozunguka. Wameshaelewa kabisa maana ya mazingira ni nini. Shule zetu kama nilivyowatajia ziko nyingi, bado tunaendelea kuhitaji hii elimu. Sisi tutaendelea kuieneza na kuitekeleza, lakini pia tukipata sapoti yenu nyinyi kama wadau katika kuisapoti serikali, tunawashukuru na tunaomba muendelee kuwepo na ili muweze kuongeza shule nyingi zaidi za msingi na sekondari ziweze kupata hii elimu, lakini pia kupeleka kwenye kata zetu, kwenye mazingira ya jamii, ili basi nchi nzima kwa ujumla tuwe tumepata hii elimu na tuweze kutunza mazingira yetu vizuri.
Naitwa Mwalimu Maria Benedict Kidava, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Taifa. Leo tarehe 31 ilikuwa siku nzuri sana kwetu kwa ajili ya kuhitimisha mradi wa taka sifuri. Tuliupokea vizuri, tukauanza vizuri na hatimaye leo tumeweza kukabidhiwa kizimba. Kuna wanafunzi 30 wamefanikiwa kupata vyeti. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanafunzi hao na waendelee kujituma katika kutunza mazingira pamoja na wanafunzi wengine. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba washirikiane na sisi katika yale maarifa waliopewa wanafunzi wetu, washirikiane na sisi kuhakikisha kuwa mazingira yanakuwa salama.
Naitwa Fatuma Maulidi Msema Kweli, ni afisa mradi kutoka taasisi ya Mazingira Plus, taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na utunzaji wa mazingira. Leo tumeweza kukabidhi mfumo wa taka sifuri mashuleni katika shule ya msingi Taifa, ikiwa lengo la mradi ni kupunguza uzalishaji wa taka zinazopelekwa dampo kwa 80%. Lakini pia tumewajengea uwezo namna nzuri ya kubadilisha taka muozo kuwa komposti ambayo inatumika kwenye gadeni zao za pale shule. Kwa hiyo wanapanda mboga mboga ambapo wanatumia mbolea ambayo sio ya kikemikali isiyoharibu rutuba ya udongo katika kukuzia hiyo mimea. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapata virutubisho na vitamini nzuri kutokana na zile mboga mboga ambazo wanazipanda wao wenyewe bila kutumia mbolea ya kemikali. Kwa hiyo hawapati magonjwa, hawapati changamoto za kiafya.
Kwa majina naitwa Amina Muhammad, natokea shule ya Taifa. Leo nipo hapa kuzungumza kuhusu mradi wa Zero Waste Program School. Wametuletea programu hii ili tuweze kujua namna gani ya kusafisha mazingira. Wametuletea majembe, makwanja, mifagio, madustbin, kwa sababu mazingira ni jumla ya kila kitu kinachomzunguka binadamu, na sisi tutakuwa walimu kwa wenzetu.
Kwa majina naitwa Colin Emmanuel, nasoma shule ya msingi Taifa, ni darasa la 6. Nashukuru Zero Waste kwa kututengenezea kizimba cha kutenganisha taka, taka laini na taka ngumu. Taka ngumu ni taka ambazo zinarejelezwa na taka laini ni taka ambazo zinatengeneza mbolea.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.